Kama wewe mrogi, roga Yesu tuone. Wewe ni mrogi, roga Yesu. Yesu harogeki. Na ndio nasema ya kwamba ni kidume tosha, tena ni yote katika yote. Wakolosai 3:11. Kuna watu wanasema ni mwana wa Mungu, ni nabii ama ni nani? Ni yote katika yote. Yesu ni yote katika yote. Sasa wacha nije kwenye maandiko yako uliyotoa uone namna nitakavyokujibu. Soma andiko hiyo.
Wakolosai 3:11 Inasema hivi katika 3:11 kitabu ni cha Wakolosai.
Sana. Hey. Maliza.
Hapo hapana Myunani wala Myahudi, kutahiriwa wala kutokutahiriwa, mgeni wala mshenzi, mtumwa wala muungwana, bali Kristo ni yote na katika yote,
Hapa hapana Myunani. Maliza. Twende. Maliza. Twende. Hey. Hey. Kumbe Yesu ni yote katika.
yote vyote.
Ukipata Yesu umepata yote. Sasa unakuja kunitoa kwa Yesu mahali kuna yote, unipeleke kwa Muhammad nikapata nini? Wakati yeye Muhammad mwenyewe, hebu nipe Qur'ani 10:106. Yeye mwenyewe anasema anangojea hukumu. Alafu naye huyu naye mwenyekiti huyu wa ajabu ati anadanganya Waislamu ati waenda kaburini wanaenda kuteswa, ati wanaulizwa maswali. Huo ni uongo. Kaburini mahali pa kimya mpaka siku ya mwisho. Mnadanganyana kwa nini? Makaburini mna mpaka leo Muislamu anaenda kukojoa anachechemia ati asipakwe mkojo ati ataenda kuteswa kaburini. Huo ni uongo. Hakuna mahali mtu anateswa kaburini, wewe mwenyekiti hata uongo. Soma andiko hiyo.
10:102 ndiyo nzuri mwalimu.
Alafu huyo anasema alikuwa wa bishop. Ulikuwa wa bishop alafu ukatoka Ukristo ukakuja Uislamu. Kwa hivyo hata baba yako kama ni bishop, hata leo ni bishop wa uongo, anadanganya watu. Soma andiko hiyo.
Basi wanangoja jingine inakuwajia mfano wa siku za adhabu zilizofika watu waliopita kabla yao.
Hey. Wanagoja jingine. Maliza. Hey, sema.
Sema basi ngojeeni,
Sikiliza, mtume wenu anasema basi gojeni.
mimi pia ni pamoja nanyi
Mimi pia ni pamoja nanyi.
katika wanaongojea
Kumbe mtume yako pamoja na wanaofanyaje?
adhabu, adhabu.
Na wanagojea nini? Sasa mimi nitoka kwa Yesu nipeleke kwa mtume wenu tukagoja adhabu na yeye? Siwezi toka kwa Yesu. Hiyo abadan. Kama ulikuwa unaota ya kwamba mimi kuna siku nitaingia kwa msikiti, rudi wote tena. Hiyo ni ndoto ya uongo. Siwezi kutoka kwa Yesu mimi. Siwezi kabisa. Sikiliza. Tena nakuja natoa andiko ati Muhammad anaambiwa ya kwamba amesamehewa dhambi. Alisamehewa dhambi yenye hajafanya. Mimi nilisema alifanya dhambi. Sasa wewe kuja toa andiko Yesu amefanya dhambi, uonekane muongo. Yesu ni mtakatifu na ni mwombezi. Ndio naona mtume wenu hawezi kuwaombea. Nyinyi mnasema tumswalie mtume. Mnaswalia mtume badala waswalie. Inna lillahi
Wa inna ilaihi rajiun.
Tuende kwa maandiko yake. Kwanza umemaliza mada. Umesema Yesu ulimwengu ulimfuata, ukatoa 12, 19, 19 Yohana. Ikasema ulimwengu ulienda nyuma yake. Ukakuja ukasema masapele walikuwa hapo ndani. Wewe ni nani alikwambia hawakuwa na ulimwengu ulimfuata? Wewe umetoa mahali wasapele hawakuwa. Mimi nakupa walikuwa mpaka Waarabu. Mwalimu wangu nisaidie Matendo ya Mitume 2 mstari wa 10.
Niko 2:10
Sasa wewe ulisema kwa mdomo hawakuwa. Mimi nakwambia kwa mdomo ulimwengu wote walifuata Yesu. Makabila yote ya duniani yalifuata Yesu. Mtume Muhammad katumwa na padri. Umeguza hiyo?
Inasema
Hujakataa, alitumwa na padri Waraka. Na Waraka nyinyi najua mnajua. Wakati kule kwenye pango mtume anapoambiwa ikra, ikra ya Muhammad, hawakuwa na padre. Wakati anaenda kwa padre ndio anaenda kuambiwa hata huyo ni malaika. Wewe soma andiko.
Waperezi na Wamedi na Waelami na wakawa Mesopotamia, Uyahudi na Kapadokia, Ponto na Asia, Frigia na Pamfilia, Misri na pande za Libya karibu na Kirene, na wageni watoka Warumi, Wayahudi na waongofu, Wakreti na Waarabu.
Waperezi walifuata Yesu. Walifuata Yesu. Walifuata Yesu. Walifuata Yesu. Walifuata Yesu. Walifuata Yesu. Hey! Walifuata Yesu. Walifuata Yesu. Walifuata Yesu. Hey! Walifuata Yesu. Walifuata Yesu. Walifuata Yesu. Walifuata Yesu. Walifuata nani?
Yesu.
Sasa walimfuataje Yesu Waarabu wakati anatuma kwa Israeli? Someni maandiko. Unajua kuna vitu vingine ambao hamsomi, mnakuja mnaandika tu karatasi. Tena mko wengi, baadaye msaidiane, mnaandika tu karatasi tu karatasi, tena tu karatasi wenyewe mnashindwa kusoma. Tena huyu babu huyu aliahidi jana. Akaahidi akasema Waislamu wote watabatizwa nikitoa andiko mahali Mungu anasema Yesu ni mwanawe. Nikamtolea kwa Qur'ani, amekataa kubatizwa huyu. Mrongo mkubwa. Sasa sikia, akakuja akatoa andiko akasema, akatoa kwa Yeremia, akakata, msomaji wake akakata. Andiko linasema Israeli aliyetawanywa. Si eti ya kwamba Israeli ndiye kondoo. Israeli ni kondoo aliyetawanywa. Lakini kondoo ni nani? Umetuficha, umetoa andiko ukakata, ndio Israeli awe kondoo. Hata wewe ni kondoo. Hata wewe ni kondoo. Lakini katika kugawa kwa Yesu wewe ni mbuzi. Ndio unaona unyoi ndevu. Naomba unisaidie hivi.
Naomba unisaidie Yeremia 31:34.
31:34,
Unaona huyo ameanza kutimiza vigezo vya busi. Hanyoi ndevu tena, ukiangalia kwa hii mifuko yake pengine iko na miraa anatafuna. Soma andiko hiyo.
31:34 inasema hivi,
Safi. Inasemaje?
inasema hivi 30, wala hawatamfundisha.
Wala wewe 34 31 34
31:34 Ezekieli, samahani nilikuwa Yeremia.
Ezekieli. Changamuka.
Inasema hivi katika 31:34,
Maliza. Changamuka ndio nisome andiko lingine, dakika zinaisha. 31 34 ama 34 31.
34:31, kitabu ni cha Ezekieli. Biblia inasema hivi, nanyi kondoo zangu, kondoo za malisho yangu, ni wanadamu, ni wanadamu, wanadamu.
Nanyi kondoo zangu, kondoo za malisho yangu. Hata ni nani? Kondoo za Mungu ni yeye alisema ni Israeli. Hilo andiko livaa miwani ya bao, hukuona hiyo? Ni wanadamu. Na Yesu akasema tena, ukatoa andiko lezuri tu ate 25:31, ate mataifa yote watakusanyika kwa Yesu. Watakusanyikaje kwa Yesu wakati ametumwa kwa Israeli? Yaani hao watu mnasoma Biblia gani nyie watu? Mwalimu wangu 17:1 ya Yohana Injili.
Niko 17:1
Mimi naomba Mungu anijalie nikae Mombasa miezi 3. Hawa maimamu wa hii Mombasa hii watahubiri huyu Yesu ninayehubiri na kuambia ukweli. Soma andiko hiyo. Kwanza itaanza na ule mzee ule anafanya mkono hivi huyu huyu. Soma andiko hiyo.
Inasema maneno hayo aliyasema Yesu,
Inasema wewe. Yesu alisema, Yesu alisemaje?
akainua macho yake kuelekea mbinguni,
Yesu akainua macho yake akaangalia mbinguni.
akasema, Baba, saa imekwisha kufika, umtukuze mwanao, ili mwana wako naye akutukuze wewe.
Baba, maliza. Maliza.
Kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili,
Ulivyo. Yesu amepewa mamlaka juu ya wote wenye.
wenye mwili, wenye mwili,
Hawa wanadai Waisraeli ndio wako na mwili. Wewe huna mwili, wewe ni jini.
juu ya wote wenye mwili,
Maliza. Ili aliyowapa awape.
ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele,
Kumbe Yesu amepewa watu wote, awape nini?
uzima wa milele.
Sasa kuja toa, wacha nikukopesha ile andiko ulisahau. Ulikuwa unasoma 42:8, ni 8:42 Qur'ani, tafsiri ya Baruani. Kuja usome, nimekukopesha. Si ulisahau na umeandika kwa karatasi. Mimi niko hapa kuwasaidia pande zote na wakopesha. Hata pesa kama niko naye nitakukopesha tu, lakini saa hii nimefilisika sana, sina kitu. Labda mnigaie ile mlichaka jana, maana mlichaka mingi, mnigaie kidogo bana. Sikukula yote hapa na mimi tuko na nyinyi tunahubiri nyinyi, alafu mnatakiwa mnaenda na zote msikitini.
Haya. Haya, haya mwalimu.
Kawaida.
Hata mimi nimefilisika pia ningewakopesha. Asante sana mwalimu Ndacha, amekimbia katika dakika zake 10 vizuri kuonyesha kwamba Muhammad si nabii aliyetumwa na Mwenyezi Mungu, Yesu ndiye nabii aliyetumwa na Mwenyezi Mungu. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Waislamu takbir. Kimya. Kwa hivyo wanataka nimpe mwenyekiti mwenza ili aweze kumleta mwalimu, mwalimu naye akerekeshe kerekeshe.
Haya, sawa kabisa. Nadhani muda umeenda vizuri na mada zimeenda vizuri. Sasa hivi anakuja Habibu Othman Mazinge kwa dakika 10 ili aweze kumsahihisha. Alafu mimi kwenye kiti namwachia Ismail Washira ili Ndacha anamjua Ismail Washira akaa chairman hapa.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waislamu, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haya, mimi nataka nikuulizeni Waislamu, mmemwelewa huyo? Nyinyi nakuulizeni, mmemwelewa huyo? Anasema hivi, huyu mwenyekiti anamkopesha alisahau. Huyu ndio anasema alimkopesha alisahau. Marko 11:12.
Kitabu cha Marko 11:12 11:12 inasema, hata asubuhi yake alipotoka Bethania aliona njaa,
12. Inasemaje? Yesu anasema alipotoka Bethania aliona njaa.
akaona kwa mbali mtini mwenye majani, akaenda ili labda aone kitu juu yake, na alipofikiria hakuona kitu ila majani, maana si wakati wa tini.
Kuna nini? Safi. Safi. Alafu Safi.
Akajibu akawaambia, tangu leo hata milele mtu asile matunda kwako.
Basi Kwa imani yao hawa wanasema Yesu ni Mungu. Mungu ameenda kwenye mti hauna matunda. Nataka kuulizeni, huyu Mungu alisahau hakusahau? Alafu angalia roho mbaya yake, akaulani na mti. Yaani mti kaumba yeye, alafu kaulani. Wewe, alafu mimi unajua wewe unamshangaa ile kusema mimi siwezi kuwa Muislamu. Inna lillahi. Sasa jamani, tukiwa wote Waislamu, motoni ataenda nani? Inatakiwa watu wabaki waende motoni. 19:25.
Yohana 19:25 inasema, na penye msalaba wake Yesu walikuwa wamesimama mama yake na umbu la mama.
Fanya hiyo. Naam. Hey. Basi wewe kaja hapa kasema mtume alirogwa. Sasa jamani, huyu aliyerogwa akawa mzima, alafu na Mungu aliyeteswa akafa, nani afadhali? Narudia tena, labda anielewi. Mimi nilijua labda huyu anatoa aya kwamba Muhammad kamloga mtu, kumbe yeye kalogwa. Sasa ana makosa gani? Ana makosa gani? Yeye kafanyiwa na uchawi upo, kalogwa kweli. Sasa kuna Mungu kawaumba wa Kristo, alafu yeye kauawa, huyu tena hakutoka. Muhammad kalogwa akapona. Huyu Mungu akufata nyinyi Waislamu, huyu Mungu akufata aliyetangulia kufa kawacha wanadamu. 3:42 Qur'ani
3:42 kitabu cha Qur'ani.
inasemaje?
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam,
3:42 kitabu ni cha Qur'ani.
naam, nini?
Inasema 42 inasema hivi: nakumbuka malaika waliposema,
Ehe. Na sikilizeni maneno ya mtume haya, anaambiwa kumbukeni malaika walivyosema. Wamesema nini?
ewe Mariamu, kwa hakika Mwenyezi Mungu amekuchagua na kukutakasa na kukutukuza kuliko wanawake wa ulimwengu wote.
Ewe Mariamu. Naam, safi. Bas jamani, nataka nikuulizeni hapa, mama ya mtume alikuwa anaitwa Mariamu? Nyewe Waislamu, mama ya mtume alikuwa anaitwa Mariamu? Mama ya mtume alikuwa anaitwa Amina, lakini yeye amemtukuza mama wa Yesu. Yaani mtu bado hujaamini kwamba huyu ni mtume wa Mungu. Angekuwa na roho mbaya angemtukuza mama yake. Yaani hiyo nakuonyesha tu kwamba uache roho mbaya. Yuko wapi yule? Acha roho mbaya. Waislamu, yaani sijui mimi nisemeje. Huyu anataka kutupeleka kwa Yesu, kwamba anasema eti Yesu amekuja kuokoa. Kaja kumuokoa nani? Hivi picha gani mliwahi kuona Sterling anawahi kufa kabla ya picha inaendelea? Wapi picha? Kashindwa kujiokoa mwenyewe msalabani, atakuokoa wewe huko huku? Huyu jamaa vipi? Mimi wala sitoi aya, mimi napitia aya zake alizozisema. Wewe sikilizeni, kaja hapa na maneno yake, kasema mtume alifanya dhambi, lakini hakusema dhambi gani. Kama alizini si ungetoa? Wapi wapi? Wewe umesoma kitabu gani? Qur'ani gani inasema mtume kafanya dhambi? Unatuletea vitabu vya waganga wa kienyeji hapa. Wewe unasoma, alafu angalia kama huyu ni mkweli angetoa haya. Atoe haya 42:33. Mtume kafanya dhambi, lakini aya aliyoikoti yeye haiko kwenye Qur'ani. Kama anasema uongo uje utoe. Sasa mimi nitakuonyesha dhambi aliyoifanya Yesu, tena hafai hata kufatwa. Na nitakuuliza kwenye swali, ukijibu wallahi wabillahi watallahi, Mwenyezi Mungu afute mali zangu, na leo hapa mimi nabatizwa. Nakuuliza swali wewe, nataka kufuta mtume hajafanya dhambi kwa sababu hajatuonyesha ni dhambi gani.
Mko pamoja na mimi? Hamko pamoja na mimi? Yeremia 50:17.
Yeremia 50:17, kitabu cha Yeremia haraka haraka, 50:17, kitabu cha Yeremia inasema hivi,
50:17 inasemaje? Yeremia anasema, sikiliza hiyo, anasemaje?
inasema
Nini? Ni nini?
Israeli ni kondoo aliyetawanywa.
Basi Biblia yote inasema kondoo ni Israeli. Huyu Mwisraeli Mkikuyu. Nakuulizeni nyinyi, hivi kwa nini hamnielewi? Huyu ni Mwisraeli au Mkikuyu? Wewe husiki, unaniangalia. Anasema mtume kapewa utume na padiri. Aya hiyo kwenye Qur'ani wala kwenye Biblia hakuna. Hebu nisikilizeni, mimi ndio mtaalamu. Mtume kapewa utume na padiri, hiyo aya hajatoa. Na Yesu anarusha, si yuko live hapa. Aje hapa awaambie ni aya gani kwenye Qur'ani au kwenye Biblia mtume kapewa utume na padiri. Ukiitoa mimi leo murtadi hapa. Leo nakuua mkavu. 48:29
48:29 kitabu cha Qur'ani 48:29 inasema bismillahir rahmanir rahim.
inasemaje? Naam.
48:29
Sikilizeni vitu vya Allah.
inasema Muhammad
Nini? Sallallahu alaihi wasallam ni nani?
ni mtume Mwenyezi Mungu.
Wewe subiri. Subiri. Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Mimi nimetoa aya. Aje hapa aseme Muhammad ni mtume wa Walaga. Mnanielewa mnielewi? Kasema mtume ametumwa na padiri. Aje hapa, rudia hiyo aya.
Inasema
Ni nani?
Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na walio pamoja naye ni wenye nyoyo thabiti mbele ya makafiri na wenye kurumiana wao kwa wao.
Ni nani? Endelea. Safi. Safi.
Utawaona wakiinama kwa kurukuu na kusujudu pamoja.
Alafu tulia. Kila anayerukuu na kusujudu hapa, mkono juu. Tuteremshe. Kwa maana hiyo mtume ametuma kwa wanaorukuu na wanaosujudu. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? 9:80 Qur'ani alibambaja hapa naifumua hiyo.
9:80
80 wewe uliificha.
Qur'ani inasema hivi:
Aya yangu ya mwisho. Baada ya ngapi? 3. 9:80.
ewe mtume, waombe msamaha wanafiki au usiwaombe.
Ewe mtume, hebu angalia aya iko wazi, alafu anakataa. Aya iko wazi, ewe mtume, waombee msamaha wanafiki wala usiwaombee. Endelea.
Waombe msamaha wanafiki au usiwaombe, yote sawa sawa.
Safi. Tulia. Angalieni maneno Yeremia 7:16.
Yeremia 7:16, kitabu cha Yeremia 7:16, 7:16 inasema hivi, inasema basi wewe usiwaombee watu hawa,
7:16 inasemaje? Sikiliza maneno hayo, yale maneno kwenye Qur'ani yako kwenye Yeremia. Basi wewe usiwaombee watu hawa,
wala usiwapazie sauti yako,
wala usiwapazie sauti yako, wala kuwaombea dua,
wala kuwaombea dua, wala usinisihi kwa ajili yao,
wala usinisii kwa ajili yao.
kwa maana sitasikiliza.
Sinto. Basi hao ni wanafiki. Conclusion. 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 19:27 Mathayo 27.
Mathayo 19:27, kitabu cha Mathayo 19:27.
Ndio namalizia hapa Hapa ndio nafunika.
19:27
Soma hiyo.
inasema ndipo Petro akajibu
Sikiliza, ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama.
akamwambia, tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini basi?
Safi. Petro hataki kufanya mshahara, hajui. Anaambia, we Yesu, tumekufuata, tuambie.
Yesu akawaambia, amin nawaambia ya kwamba
Yesu akawaambia, amini nawaambia ya kwamba,
ninyi mlionifuata mimi
jamani, tunakwenda pamoja. Yesu anasema ninyi mlionifuata mimi.
katika ulimwengu mpya, atakapoketi mwanadamu katika kiti cha utukufu wake, ninyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkiwahukumu kabila 12 Israeli.
Safi. Safi. Kwa za Ukija hapa utuletee cha 13. Ukija hapa sio unaniangalia, tuletee 13. Hao wanayekusikiliza au unawapigia hapa, ukija uonyeshe kiti cha 13 cha watu ambao si wana wa Israeli. Salamu alaikum.
Aya, dakika 10 10 zimeisha. Baada ya dakika 10 10 kuisha, tunaingia kwenye kukurukakara ya maswali, kwa sababu ni muda mwafaka sana katika maswali. Lakini kabla ya kuuliza swali, sisi ndio tuwauliza. Aya, Habibu Othman Mazinge anakuja kuuliza swali. Ndacha, jiandae na swali la mzee wetu.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na hapa mbele ya Allah, na narudia tena swali hili nikijibiwa na mtu yoyote, na hapa wallahi wabillahi watallahi, leo naacha Uislamu. Narudia tena, na hapa na Allah ni shahidi, swali hili nalouliza akija Ndacha akijibu, wallahi wabillahi, kwanza Allah afute habari zangu, alafu pili, leo nahama kwenye Uislamu kutoka 20:15.
Kutoka
20:15.
20:15, kitabu cha Kutoka inasema hivi 15, inasema mwalimu, usiibe,
Safi. Naam. Basi Mungu kwenye Biblia anakataza usiibe.
usiibe.
Tulia. Marko 11:2, swali langu.
11:2 Marko
Leo nauacha Uislamu wallahi.
11 inasema hivi, akawaambia nendeni mpaka kile kijiji
2. Naam. Akawaambia, Yesu anawaambia nendeni mpaka kwenye kile kijiji.
kinacho wakabili, na katika kuingia ndani yake mara mtaona mwanapunda amefungwa asiyependwa na mtu yote, mfungueni, kamleteni, kamleteni.
Naam. Safi. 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 Mfungueni, mkamateni na mleteni.
Naam.
Naendelea.
Na mtu akiwaambia mbona mnafanya hivi,
Yesu anasema huyo punda, mtu akiwaambia mbona mnafanya hivi, semeni Bwana Bwana anamhitaji.
semeni Bwana anamhitaji, na mara mtamrudisha tena hapa.
Basi swali langu, Yesu ameazima punda, aya gani kamrudisha ili asiwe mwizi?
Haya, asante sana. Swali nzuri tena swali rahisi. Kwa hivyo ni kwamba Mazinge anasema Yesu alikuwa mwizi, ili hali Qur'ani yake inamwambia kwamba Yesu ni mwenye haki na tena mtakatifu. Kwa hivyo hapo ni dhahiri ya kwamba Mazinge unapinga Qur'ani yako. Naam.
Mwenyekiti, hii inakuwa sio dialogue. Wewe ni mwenyekiti.
Naleta mwalimu.
Subiri, hebu subiri kwanza, subiri kwanza, subiri kwanza. Unachotakiwa, nimeuliza swali, umesema Qur'ani inasema wizi. Mimi nimeuliza kwa Yesu. Sasa kama swali la Qur'ani litakuja baadaye, nachotakiwa nimeapa hapa ujue. Leo nataka kuacha Uislamu, sio kitu cha mchezo, na siko kwenye masiala. Nimekupa swali, unachotakiwa sasa, kama unayo aya umsaidie, kama huna useme, lakini usianze Qur'ani imesema sijui mwizi. Sijauliza jamani, nimetaja Qur'ani hapa? Sijataja Qur'ani mimi. Mimi naomba majibu kote, iwe kwenye Qur'ani Iwe kwenye Biblia.
Haya.
Tunachodai punda wa watu arudishwe, ili tumwache Muhammad tumfuate Yesu.
Asante sana. Sasa asilia Mazinge.